وكنز لا تخاف عليه لصا خفيف الحمل يوجد حيث كنت.
بسم الله الرحمن الرحيم. الحمد لله والصلاة والسلام على رسوله صلوات الله وسلامه عليه نبينا Muhammadin wa ala alihi wa sahbihi wa sallama tasliman kathira. Amma ba'du, maana alhadith alkhamis ashara, tukiendelea na hadithi ya 15 ya kitabu chetu cha al-Imam an-Nawawi rahimahullahu ta'ala. Hadithi hii inaeleza kuhusiana na ikramu dhaifi, kumkirimu mgeni. Amepokea Abi Huraira radhiyallahu anhu anna Rasulullah sallallahu alayhi wasallam qala man kana yu'minu billahi wal yawmil akhir falyaqul khayran aw liyasmut wa man kana yu'minu billahi wal yawmil akhir falyukrim jarahu wa man kana yu'minu billahi wal yawmil akhir falyukrim dhayfahu. Rawahu al-Bukhari wa Muslim. Hadha alhadith fihi bayanu ba'd khisal al-iman. Hadithi hii inabainisha baadhi ya mambo ambayo yanathibitisha imani, lianna al-imana lahu khisal, kwa sababu imani ina mambo mbalimbali. Wa kullu a'mali alkhairi wa kullu taati walqurubat kulluha min aliman. Wa fi hadha alhadith, na katika hadithi hii yametajwa baadhi ya mambo ambayo ni sehemu katika imani. Mtume sallallahu alayhi wasallam ameeleza mambo hayo kwa kusema, man, yoyote yule ambaye atakayekuwa anamuamini Allah subhanahu wa ta'ala, lakini na anaiamini siku ya mwisho, falyaqul khairan au liyasmut, basi aseme maneno mazuri, aseme kheri, na anapokosa kheri basi anyamaze kimya. Na huu ndio utaratibu ambao anatakiwa aishi nao Muislamu. Mmoja katika washairi anasema, ma in nadimtu ala alkalami marra wa laqad nadimtu ala alkalami mirara, sijawahi kujuta napokuwa nimenyamaza kimya katika mazungumzo ya watu, lakini nilijuta mara nyingi sana kwa kule kuzungumza zungumza kwangu, kuonyesha kwamba utulivu na kunyamaza kimya kuna kheri nyingi sana. Kwa hiyo Mtume sallallahu alayhi wasallam rasama lana kaifiyat alhaya, ametuchorea sisi namna nzuri ya kuishi na kuamiliana na watu katika mazungumzo. Ametoa utaratibu huu kwa kusema, man, yoyote ambaye kana yu'minu billahi wal yawmil akhir, atakayekuwa anamwamini Allah subhanahu wa ta'ala na siku ya mwisho, falyaqul khairan, aseme maneno mazuri, au liyasmut, au anyamaze kimya. Waman, na yote yule ambaye kana yu'minu billahi, atakayekuwa anamwamini Allah subhanahu wa ta'ala, wal yawmil akhir, na anaiamini siku ya mwisho, falyukrim jarahu, basi amkirimu jirani yake. Na hapa Mtume sallallahu alayhi wasallam ameeleza umuhimu wa kumfanyia wema jirani na kuonyesha thamani na nafasi ya jirani katika maisha ya Muislamu. Bali Mtume sallallahu alayhi wasallam alikuwa anasema katika maisha yake kwamba ma zala Jibrilu yusini anil jari hatta dhanantu annahu sayuwarithuhu, hakuacha Jibrili kunihusia mimi kumkirimu jirani mpaka nikadhania kwamba huenda atamrithisha jirani, atakuja atanirithi mimi. Kwa hiyo Mtume sallallahu alayhi wasallam anaonyesha ihtimamu, umuhimu ambao tunatakiwa sisi tuwe nao katika maisha yetu upande wa majirani zetu tunaoishi nao, na ndio wema wa Uislamu. Lakini Mtume sallallahu alayhi wasallam anasema vile vile, waman kana yu'minu billahi wal yawmil akhir, na yoyote yule ambaye atakayekuwa anamwamini Allah subhanahu wa ta'ala na siku ya mwisho, falyukrim dhaifahu, basi amkirimu mgeni wake, amkirimu mgeni yule ambaye anayekuja katika sehemu yako, anayekuja katika maeneo yako. Na ugeni hasa kisheria unazingatiwa kwa kuzingatiwa siku tatu ambazo mgeni ataishi katika nyumba yako. Fama baada dhalika fahuwa sadaqa, lakini mgeni akizidisha siku tatu katika maisha yako, katika nyumba yako, basi siku ya nne, ya tano, ya sita na kuendelea, ile inakuwa sio tena ikramu ya mgeni ambayo ni mustahab, bali inakuwa ni sadaqa kwako wewe. Qala ahlul ilm, wanazuoni wamesema, alwajibu yaumun wa laila, wajibu hasa wa kumkirimu mgeni ni siku moja. Watamamu thalathati ayami bilayaliha mustahabu, lakini kutimiza zile siku tatu basi ni jambo ambalo linapendeza. Waqad kana ikramu ljari wa ikramu dhaifi min alkhisal almarufati inda alarabi qabla alislam, na jambo la kumkirimu jirani pamoja na kumkirimu mgeni ni katika mambo ambayo yalikuwa yamefahamika mno katika sifa ambazo walikuwa nazo Waarabu.
Hata kabla ya Uislamu, kanu yatafakharuna bidhalika, na walikuwa wakijifakharisha na sifa hizi njema. Hata katika mashairi yao unaposoma unakuta mara nyingi wanajisifu kwa ikramu hii waliokuwa nayo upande wa wageni pamoja na majirani zao. Kwa Muislamu ambaye anamwamini Allah subhanahu wa ta'ala na siku ya mwisho, basi ayazingatie mno mambo matatu haya. Wa bihadha naktafi wa sallallahu wa sallam ala nabiyina Muhammadin wa ala alihi wa sahbihi wa sallam, walhamdulillahi rabbil alamin.
وكنز لا تخاف عليه لصا خفيف الحمل يوجد حيث كنت.